Yule mbunge mstaafu kuna kitu kibaya amekizungumza juzi. Anasema yeye kwamba kila utawala ukiwa ni wa Muislamu ndio hoja ya udini inaibuka. Yaani neno hilo kulitamkia kwenye jukwaa la siasa, maana kuna vitu anaviamsha vilivyolala. Kwanza ni kweli, binafsi yangu nakiri kwamba ni kweli kila Muislamu akiongoza nchi hii hoja ya udini inaibuka. Hilo ni hoja ya kweli, kwa hilo nampongeza. Lakini sababu yake ni kwamba kila akitawala Muislamu ndipo viongozi wa dini nyingine wanapomkosoa bila staha. Kila akitawala Muislamu ndipo viongozi wa dini nyingine wanapovaa nguo za dini, wakapanda kwenye majukwaa, wakakaa kwenye nyumba zao za ibada, wakamkejeli Muislamu huyo na kumdharau Muislamu huyo, jambo ambalo hawalifanya akitawala mwingine. Hatutaki ubaguzi wa aina hiyo. Kwa hiyo kama anauliza sababu, mbona kila akitawala Muislamu inaibuka hiyo hoja ya udini? Ni kwa sababu akitawala Muislamu wale viongozi wa dini nyingine wanavaa uniform zao kwenye nyumba zao za ibada, wanapanda majukwaani, hawana hofu, wanatoa lugha ambazo hawazitoi akiwa mwenzao ndiye anayetawala. Sababu ndio hiyo. Haya, akawakumbusha ili waache hiyo sababu. Ni vizuri sana Watanzania tukawa makini ili nchi yetu tusiipasue wenyewe. Tusiipasue wenyewe. Juzi juzi nilikuwa nasoma kwenye mitandao, wako Watanzania wanalalamika, wanasema nchi hii kumbe huko zamani yaliwahi makanisa kuingia mikataba na serikali. Yaliwahi makanisa kuingia mikataba na serikali ya uendeshaji wa mahospitali na kadhalika. Mimi na kawaida moja, maneno ya kwenye mtandao huwa hayanisumbui. Lakini kwa sababu yamekuwa ni mengi haya maneno, serikali sasa itoke hadharani iseme ni kweli lilikuwepo jambo hilo, na kama lipo tunalitibu vipi? Na kama huyu mmoja ni dhaifu hana vya kuanzishia ndio maana akapewa huyu, je, tunamuwezesha au tunamuwezesha huyu? Na je, ni kweli kwamba hiyo bajeti ya kufadhili hospitali itaishia hapo tu, haitasaidia dini nyingine? Haya mambo yatakiwa tuyaangalie kwamba Watanzania wa sasa ni Watanzania ambao wanahitaji majibu. Kwa binafsi nitumie fursa hii kuiambia serikali, ule wakati wa kusema mkataba huo ulikuwepo haukuwepo, wakati wake ni huu, kwa sababu huu ni wakati wa mikataba bwana. Maana kila mmoja mtaani ahoji mkataba wa bandari, kuna na mkataba huu pia nao watu wanauliza huku kulikoni. Ndugu zangu wanahabari, narejea kusema si jambo jema kuingiza yasiyokuwemo kwenye mkataba. Tuyaangalie yaliyomo kwenye mkataba, na mimi naita mchakato wa mkataba, maana wenzetu wameeleza vizuri tu kwamba huu ni mchakato, makubaliano fulani ili yaendee kwenye mikataba, na mimi nimesema ninayakubali na nimetoa alama ya kunyoosha mkono. Nihitimishe tamko langu kwa kuwatahadharisha Watanzania, msikubali kujiunga na kundi lolote la kumkejeli na kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumfanyia utovu wa adabu, lugha mbaya, lugha chafu, eti iwe halali kwa sababu anayesema hivyo ni mwanasheria na kasoma sheria, anamkejeli rais. Hapana, tusiruhusu kitu cha aina hiyo. Na pia msikubali kamwe kuwaacha wawakilishi wetu ambao tumewapa wenyewe kura tukawafanya watu wakilishe, tusiwaache hao. Tukadandia kwenye bango la wanaoitwa wanasheria ambao wenyewe ni mashahidi, waandishi na Watanzania ni mashahidi. Mtu anapiga kelele, mwisho yote kapata watu wanaomba ubunge, kapata ubunge pwika wa waziri tuli. Watu wa aina hii tuwe makini. Na hata wale ambao wenzetu pakichafuka kumbe wana uwezo kuchukua mabegi na kutoka. Wewe wachukua begi wendapi? Uyone mfata mwenzio siku likibumburuka ana begi lake na anajua namna ya kusafiri, anajua pa kufikizia. Wewe na mimi si watu wa Kodi Bangala, Kodi Tilibe kwa Mnyali, tunakwenda wapi? Kwa ni muhimu kuwa makini, tusichafue mahala ambapo sisi hapo hatuna mahala mbadala. Tatu, msikubali maneno yoyote ya kuidharau na kuitweza mihimili hii miwili, serikali na bunge. Mtu akidharau serikali, usikubali. Mtu akidharau bunge, hapana, usikubali. Kwa nini? Kwa sababu kufanya hivyo ni kutengeneza nchi ambayo haiheshimu sheria. Narudia tena kwamba naunga mkono hoja ya mchakato wa mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai uendelee.
Ili tuneemeke kwa ongezeko la ajira na mapato. Na baada ya kuyasema hayo, sasa niko tayari kupokea.